Kwa kuzinduliwa kwa vifaa 100,000 vya kuwezesha kazi za wahamasishaji wa afya ya jamii, serikali inasema huduma ya afya nchini Kenya itafanyiwa mapinduzi hivi karibuni. Vifaa hivyo vitawapa wahamasishaji hao uwezo wa kufanya vipimo vya uzito kwa watoto, utapiamlo na shinikizo la damu na kisukari miongoni mwa watu wazima.
Each unit is linked to a specific level 2 health facility, commonly known as dispensary, and a level 3, commonly known as a health center.
Kwa muda mrefu tumekuwa tukipanga afya ya kutibu, lakini saa hizi tunapanga afya ya kuzuia magonjwa.
Kila mhamasishaji wa afya ya jamii atawajibikia kaya 100.
An investment in the CHPs reduces even our budget for health in our hospitals.
We are going to partner with them to make sure that our community health promoters have a stipend every month.
Isitoshe, kaya zote zitasajiliwa ili kuruhusu serikali kutathmini mahitaji ya matibabu kulingana na kiwango cha magonjwa kote nchini. Hii itaboresha upatikanaji wa bidhaa za matibabu na dawa katika vituo vya afya.
As a ministry, we aim to promote health and prevent diseases rather than fighting them.
Kamati za afya katika bunge la kitaifa na seneti zimejitolea kupitisha miswada minne ya afya ili kufanikisha huduma ya afya bora kwa wote na huduma ya afya ya msingi.
Tuko namalizia mambo ya public hearings na kufikia kesho we shall table the bills pamoja na ile ya digital health bill.
Tuko na primary healthcare bill ambayo pia tunashughulikia na tunajua ndani ya wiki moja tutakuwa tumeweza kupitisha kama bunge la seneti.
Rais Ruto amesisitiza zaidi msimamo wake kuhusu ugatuzi wa huduma za afya.
I believe the counties have done a better job in delivering health than before when it was being delivered at the national level.
Devolution is not a competition. Devolution is a partnership between both levels of government.
Mnamo tarehe 20 Oktoba, wakati wa sherehe za mashujaa katika kaunti ya Kericho, huduma ya afya bora kwa wote itazinduliwa rasmi na Rais William Ruto.
Hebu gavana yuko tena sana.
Ben Kerera, K24, Nairobi.